Can navigate, on how you can become a great love. Let's talk about peer pressure. Yani hizo vitu zote zenye wetu ukisikia una feel like, ah, hizo vitu zina solution kweli. Well, Mazungumzo Waziwazi got you covered, and this is why you have unfiltered conversations on such kind of matters. And today being on a Saturday, let's talk about something interesting. Let's talk about living out your faith as a young person. You know, one thing that I've realized and napitia social media, there's this pressure to live holy, there's this competition to live holy. You've created, I don't know, as you as an individual, umejikuta na this pressure ya either number one, pressure to live holy. Number two, kupelekana na trend. Like, let's talk about social media. You feel like I need to be posting each and every day to Bible verse pale kwa WhatsApp status, pale kwa TikTok lazima nichapie watu kiverse, pale kwa Facebook lazima nichapie watu kiverse, so that I can have this identity that I have strong faith, that I have I'm a Christian. Are you truly doing it out of the strong faith that you have, ama ni pressure itself? Well, that is the conversation that we'll be having today in studio. Well, lakini sasa swali imekuuliza hapo, ushajikuta kwa hii situation ya you have the pressure to live holy? I don't know, you know that, but not in a realistic way, out of peer pressure. Bonga na mimi on 0799 200 100. That is our WhatsApp number. Na still pale kwa social media platforms, that is on Facebook and YouTube at Mizpah TV Kenya. Hashtag itu ni ile moja ija change. That is Sifa Sato. Well, without further ado, allow me to introduce our guest. He's really amazing guest. You know, akona experience ya mavijana sasa sana sana sana. So, hata utasikia tu lugha yenye anatumia ni ya mavijana. Well, allow me to introduce him to the show. That is Minister Jemaz. Hello.
Hello, I'm doing fine.
How are you doing? Mm-hmm.
Yeah, na today I'm excited.
Mm-hmm.
Najua wase wengi wako nje na wamekuwa wakiongojea wenye watawabongesha.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Na hii life unajua watu wamekuwa wakipretend sana.
Mm-hmm.
And today discussion ya leo najua itasaidia wase kadhaa.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Watu waache kuishi life fake, fake life.
Yeah, especially when it comes to faith.
Yeah.
And we really want to hear from you at a personal level. Have you ever got yourself, you're born again, but still, I'm not sure there before you're born again. You know, did you ever get yourself pretending that you're born again?
Yeah, there was a time yeah, many years back before I got saved.
Mm-hmm. Mm-hmm.
There was a time nilikuwa nikijoin Facebook.
Mm-hmm.
Nilitakaga at least nikuwe na likes mingi.
Mm-hmm.
Yeah, mostly nilitakaga, I was looking for fame.
Fame.
Yeah.
Okay, that's sad. Oh my goodness. Mm-hmm.
Yeah, I remember nilikuwaga nina add tu watu kwa Facebook.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Nilikuwa tu nafanya additional. My intention was to have so many people.
Mm-hmm. And what exactly were you doing on Facebook? You know?
Okay, mine was to socialize, of course, because I'm a talkative person.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
So nilitaka tu manze wase wanijue, wanitambue.
Mm-hmm. Mm-hmm.
And also I think because pia sikukuwa too busy.
Mm-hmm.
You know, during the night, saa hizo sikukuwa ati mse wa God hivyo.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So nilikuwa nataka maybe watu nikuwe na time tu ya kuspend kubongesha watu na nipate more likes.
Mm-hmm. Mm-hmm.
But sikuwa nafanya kitu ya maana.
Mm-hmm.
Yenye nimekuambia I was looking for fame.
Mm-hmm.
Manze nijulikane tu wasee na kukuwa na wasee wengi.
Fame itself.
Yeah.
And what made you realize that, you know what, ukajiambia wewe Jemaz, what you're doing is not right, you're not living out your faith.
Okay, one, niliona I'm wasting a lot of time.
Wasting a lot of time.
Yeah, because ebu imagine una after umemanga, maybe ume take your supper, so umeingia Facebook, umejikuta mpaka 1 bado una chat na wasee.
Mm-hmm. Mm-hmm. Uko pale kwa social media ukaambia to tap tap likes.
Unatafuta wazungu, una chat na wao.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yeah. So nili realize I'm not gaining anything. I'm wasting a lot of time.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So from there nikaanza kureduce because nilikuwa ni kama nimekuwa addicted.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Na hiyo ndio kenye ime happen kwa wase wengi.
Mm-hmm.
Unapata wameingia kwa Facebook, wameingia kwa TikTok, unapata because they don't have anything to do ama wajui kenye wanafaa kufanya, they are wasting a lot of time.
Mm-hmm. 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 Mm-hmm.
So mi niliona ni reduce because napata after all sija gain anything.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Nimepata watu, nimewa request for friend request, wamekubali.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
So unapata hakuna additional, nothing is changing in my life.
Mm-hmm.
So I decided to reduce chatting with people because I used to chat around to 2 p.m.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
bado.
Sina time ya kupray, sina time ya kudo anything.
And then let's bring with this current generation here, iko sahi.
Yeah.
There's some out there who is born again, but there's that pressure to look holy or holier. Let me say holier on social media. What could be the problem?
One, unapataga watu kama wameshindwa kukua real.
Real?
Yeah.
There's authenticity when it comes to Christianity.
Yeah. So unapata huyu mtu hataki kukua real na maybe kuna kitu ana face because ana mabeshte pia na hataki watu wa notice kuna kitu ina happen na life yake. So it is better post scriptures ya kuwa entertain.
Oh, okay.
Yeah.
But there's something that they are hiding itself. And what can these people do, to come out of that hypocrisy itself?
One, they are supposed to be real. Kuwa tu mreal, kuwa msee mreal. Hakuna vile nitapost scripture na we uko nje, uko nje kabisa. Alafu utapata kwanza kwa nini WhatsApp kuna ile yenye itakuonyesha the people wenye wase wenye wameview.
Umeview status zako. Kuna watu tu unangojea wa view status zako.
Mahaters, kama kuna mahaters, kuna nani. So unapata wase wengi wanaangalia maview, wamepata maview ngapi kwa hiyo status. So unapata mtu watu wengi they look up to fame, they want to be known by people, but hawataki kukua real. Unapata mtu amepost scriptures ya about holiness na yeye mwenyewe ako nje. Yeah. So wamekataa kuna mahali kwa word inasemaga, "Let us be the doers of the word."
Could this be that they are comforting themselves, trying to romanticize that situation Kenya wako by posting the scriptures on social media?
Yeah, also pia inaweza kuwa hivyo, but why should you do that? Yeah. Hakuna vile nitapost scripture na mi mwenyewe bado si scripture yenyewe ija speak to me. So una yeah.
So it's supposed to speak kwako kwanza we mwenyewe.
Word ya God lazima ikubongeshe, at least irespond kwa life yako, because the Bible says, "Be ye renew." So ukisoma word ya God inaanza kukutransform. Hakuna vile nitapost scripture na pia wase wengi wanapost true scripture kupata nini view ya wase na kupata watu wangapi wame, at least ni watu wangapi wame nini wamepata, wame view status yangu.
Apart from scriptures, there are people posting on social media speaking in tongues. I don't know if you've come across them.
Yeah.
Kuna wasee kama hao. What can you say about that?
Yeah, unaweza kuwa una speak in tongues na we ni waya.
Yeah.
Unaweza kuwa bad guy. Yeah, speaking in tongues, it is a gift na hakuna vile God anaweza ichukua. So unapata huu msee anaweza kuwa ndio ana speak in tongues, but life yenye anaishi ni nje. So yeah, it is possible.
That can happen. Oh.
Yeah, unaweza kuwa una reba sheke na huku nje manzewe ni mwitu.
Wait, what are you trying to mean? You can speak in tongues, but wewe bado uko kwa waya tofauti.
Yeah, because it is a gift by itself.
Oh my goodness. Yeah, and the word says that the gifts of God are revocable.
Yeah.
Okay.
So wase wamekata kuishi real. Yeah. That's why unapataga kuna hiyo peer pressure. Unapata at the same time huu msee anataka kuishi design ya God, but at the same time huu msee anataka kujibamba.
So trying to satisfy yourself and trying to live according to what God wants. That could be the problem pia.
Exactly. That's why utapata huu msee ana post scripture asilose wase wenye wameokoka.
Yeah, trying to maintain them, trying to maintain that. Actually wasema ni kuficha white.
Exactly. So unapata huu msee at the same time hataki wase wenye wameokoka kuwa lose, because kuna vitu ukipost by the kuna watu uta lose.
Lazima. Sijui kama waseme, kama watazamaji wetu wamejikuta kwa hako ka situation, bonga na mimi uniambie tu, have you got yourself in such kind of a situation? Well, let's go for a short break. Then when you come back, utatuelezea what are the steps, the steps that one should make so that they can live out their faith. So stay tuned. We'll be right back with this amazing conversation. Stay tuned. Welcome back with Mazungumzo Waziwazi Jamani, and today we're having an interesting, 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 interesting topic and amazing conversation, that is living out your faith as a young person. Not doing because of people, not doing it because you don't want to lose friends, not be, not wewe huendi church juu wazazi wako wamekuwa wakienda kanisani, living out strongly out there only because you have an Understanding and not going by that thing yenye watu wako now, the pressure to look holy only because you have this identity as a Christian. Those are the things that we are talking here in studio today. And I'm not alone. We are back with Minister Jemaz. Welcome back.
Yeah.
And before tuende break, ulikuwa umemention something to do with authenticity, Christians being authentic so that they can live out their faith. Ningependa utupatie some of the tips that Christians, how can we stay as Christians, as young people, authentic so that we can live out our faith?
One, you need to study the word of God. Yeah. When you read the word of God, it will renew your mind.
Yeah.
Yeah. Anytime when you study the word of God, kuna vile tu word ya God inakuchange. And that's why the Bible says, be ye not conformed, but be renewed of your mind. So the more you read the word of God, inaanza na mindset yako. Because so many people unapata their mindset iko ina focus na vitu tofauti tofauti.
Yeah, that is true.
Yeah. So unapata when you read the word of God, deliverance inaanziaga kwa mind.
The mindset itself.
The mindset itself. So unapata at least mind inabadilika pia. The more you read the word of God, you will be able to overcome the flesh. Yeah. Na kuna mambo zingine utaondokea tu. Yeah. So wase waeke word ya God mbele. Wache kusoma word wakilala. Unajua kuna watu wanasoma word na wanadoze.
But then what happens? Sijui kama sio pale nje umejikuta you're trying to read the word of God.
Yeah.
Usingizi nayo imekuja hapo.
Yeah. Pia unapata because people are too busy. When they are too yeah, they are too busy, they are watching series,
Oh yeah, I love that. Netflix.
Netflix and also football manzi imekamata.
Hey, I know.
Yeah.
Watu sijui wanasema leo ni Man U lazima tutawatch.
Afro cinema imekamata wase. So unapata mtu anaweza kuambia what is trending and what is happening, but when you ask that person even to tell you even one scripture, manzi ako nje. So people should study the word of God, and the word of God, it will build their faith. The word of God will strengthen them in a such a way hawatabebwa na vitu.
Yeah, and in addition to that, pia the word of God, I think inakusaidia kukuwa na ile comfort, being a Christian, and that's where authenticity comes in.
Yeah. And also you'll be able to defend your faith.
Yeah, hapo kwa kudefend. Sijui kama watu pale nje mnaweza kudefend your faith. Ukipatana na msee mwenye hajaokoka, mtu anataka, this, sijui hao si wanakuanga je, wanataka proof, wanataka evidence, and lazima ikuwe from the word of God.
Yeah. Yeah, and that's why many people wana misquote scripture. Unapata mtu ata misquote scripture na utafall kwa hiyo trap. Ama mtu ataleta argument. But because that's why the Bible says, let the word of God dwell in you richly.
Oh my goodness, dwelling in you.
Yeah. So when you are empty, hakuna kenye utapeana na hutakuwa na word ya kujidefend nayo, because wewe mwenyewe hujakubali word ya God ikuwe ndani yako. So people should read the word of God, and also they should live a holy life. Yeah.
Ebu define that holy, because people, I think people wanatumia hiyo jina vibaya. Ndio maana pale kwa social media unapata watu wanatumia the Christianity unapata mtu ana speak in tongues, trying to impress people. Probably you can elaborate. What do you mean when you say a holy life?
When I say a holy life, staying away from sin. Yeah. You separate yourself with anything that is ungodly.
Separation.
Yeah, anything that is ungodly, you separate yourself from it. And because the Bible says, without holiness, no one can see God. So, and holiness is, it comes through repentance daily. Yeah, daily when you are confessing your sin, it is like you are being purified day by day. So wase, for them to live a holy life, wanafaa ku stay away from sin. And they should live a life of repentance.
Oh my goodness, being repentant.
Yeah. Yeah.
Wasikuwe kama Saul, he was not repentant.
Na wache kuishi mwitu na party after party, mawikendi.
But sometimes I think kuna msee mwenye nilisikia akisema social media that these things, parties, the drinks, alcohol, they sound so harmless according to them.
Yeah, wengine pia wanasemaga it is good for the stomach. Manze huwa wana misquote scriptures. Yeah, okay, hizi zote because kuna mali kwa Second Corinthians I think inaongelea about the drunkards, the immorality, au wase wote.
they will not see the kingdom of God. So watu waache kujicomfort na pombe, ati manzie tu ilikuwa ya kutoa stress.
Alafu Sunday ni yeye ako kwa madhabahu.
Sunday ako kwa so many people they are in church but they are still not delivered, ama kuna vitu tu hawajaondokea, but ni wao wakubali. Mse yote mwenye anasoma word ya God, manzie haezi baki hivyo, lazima tu ata change because the word of God, it will speak to you. Kama umegonga chupa mbili alafu unaenda unasoma word ya God inasema the drunkards, ni wewe imekumulika. Yeah, so it is like a mirror, by the way. Inakumulika. So wase wache wajicommit kwa word ya God.
Committing yourself to the word of God. Oh my goodness, I love that. And are there challenges of living out your faith? Are there challenges, you know?
Yeah, the challenges ziko. One, okay, watu wapendi, unajua kama usomi word ya God, unaweza life yako iwezi kuwa okay. Pia peer pressure pia ina, hiyo ni one of the challenge ya peer pressure. Ikiwa unaweza shindwa kumanage life ya Christianity and also the surrounding, what kind of people wamekusurround.
Eh, jamani, kwa hivyo inamaanisha pia surrounding matters a lot.
Yeah, unaweza kuwa na the company wase wenye wamekusurround, they are not saved, and if you are not careful, you will follow them, ama utafuata tu story zao. So you are supposed to be a straightforward person. Let people see your Christianity
You let people see your Christianity.
by action, not by telling them. Unajua, wacha your action, your character by itself. Usiseme tu basi, hey, mi nimeokoka. Unajua kuna hao wasee wenye wanaenda tu kila mahali, but your character yenyewe, let it speak by itself. Don't allow anything to draw you away from the things of God. Don't allow anything ambayo yenye itakutoa kwa the presence of God. Yeah, anything that is not of God, just say no. Yeah, kama there was a time mimi niliitwa bash and mi ni mtu wa tongues na classmate, huyu ni classmate amekwambia kuja bash, kuja tu birthday yangu, na kwa hiyo birthday kuna drinks, kuna kurave, kuna story kaa zote, but nilijua hapa ni kunoma.
Na kama unajua there are some Christians wenye husema ati wacha mimi niende kwa hiyo bash, then nitasaidia huyu mtu nikienda huko I preach the gospel.
We hapo usipochunga utajikuta kwa trap, ama niseme tu leo Mungu, leo tu utanisamea, wache nifanye tu hizi vitu.
But is that a good thing kusema leo mimi niko hapa alafu kesho ninaambia Mungu, you know what, Mungu, you're a very understanding God?
Yeah, let us not tusichukulie tu that at God ni muunderstanding. Hapana.
But he is understanding, right?
He's understanding, but don't take it for granted. Yeah, because God is so merciful. Na pia unapataga kuna vitu zenye zita before uzi achieve, it will take time. Utapiga reverse kubwa sana, na by the time unafaa kugrow ama unafaa ukuwe mahali, it will take time. Kuwa mreal. Hata ukiitwa bash ama ukiitwa wapi, jua hata mi nimeitwa places mob, but I decided to be firm. Wasee wakuwe firm, wache story mingi mingi. Yeah. Kama sasa Friday hivi na Saturday ndio temptations zinakuwaga mingi sana. So kuwe na Madunda, bash, kuchana yote.
Bash na madunda zote.
Yeah. Mi nililetewa mpaka mzinga, niliimezea, but sikuikunywa. Yeah. Just sikuichukua.
Ulichukua?
Niliimezea lakini but sikuikunywa. People should be real.
And talking about real, being authentic. As a Christian, I know I'm living out my faith, that there's a person pale nje anajiuliza, I know, can I be living out my faith and still have Christians who are not born again as my circle of friends?
Yeah, unajua the time umeamua you and your God, you know the Bible says that God has a good plans for you, and the plans of God is to give you hope and a better life. God anajua utakuwa na better life. So ni wewe ujieke poa. Na also kuna hii Proverbs inasemaga, trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. So when you don't lean on your own understanding, many people, they do things according to the way they see. They do things according the world is doing.
And wamekosa kukua firm. So they should be firm in a such a way hakuna kenye inaweza wamuvisha. Yeah.
And probably there's a person out there who is listening to us and that person ako zile za, yo, mimi sijaokoka, lakini I feel like I need to start at living out this or walking out in this journey of Christianity so that I can start living out my faith. Probably amekuwa, unajua kuna watu wenye wamejipea identity za kukuwa Christians but they're not Christians, zile za kuficha white.
They are not, yeah. Yeah.
Okay, what is the first step that that person should make?
That person should first accept. One, anafaa kwa accept that Christ alidai kwa sababu yake.
Yeah, man.
Watu waache kukua kusema tu manzee mi ni Mkristo ama mi maparo wangu. By the way, watu wengi wako hivyo. Mtu anasema maparo wangu ameokoka au ni maparo wako.
Yeah, now walilelewa in Christian families.
Yeah.
The people say that kwa sababu mimi, my mom and my dad walini raise in a Christian family. That is the only thing that makes me a Christian.
Yeah, so wengi wanajidefend hivyo. Kuna mwingine pia nilimuuliza siku ingine, are you saved? Akaniambia wazazi wangu wameokoka, nimelelewa kwa church. So I was like, ndio kulelewa, hata mimi nililelewa kwa church.
Yeah, does that define being born again?
Yeah, so unapata watu they don't know how to differentiate being in the church and being saved. So you can be in the church, yeah.
Being the church and being faith.
Yeah. So unaweza kuwa kwa church but you are not saved at all. You have not accepted Christ. So we uko tu, watu wanaenda church, we unaenda juu watu wanaenda church. So mtu anafaa kujua kwani why are you in the church? Why are you going?
Why are you in the church?
Yeah, why are you going?
The why.
Yeah. So one, first of all, you are supposed to look at your life. Uangalie life yako na uangalie kama am I saved? Yeah. Usiseme tu unaweza fall kwa trap ya devil. But haimaanishi utakaa hapo forever. Still God anaweza kukurestore tena. Because anasema anyone that is in Christ is a new creature, is a new person. The old is gone, the new has come. So you can become a new person by accepting Christ in your life.
And what are the measures that they're supposed to take so that their faith will be so strong that in case hizi changamoto zimekuja, zikikuja tena, because probably zitajirudia tena, watajikuta wamerudi tena kule mtego.
Kenyiko waangalie ni nini hiyo inaweza, maybe ni addiction. Kama ulikuwa kwa addiction ya porn, manze ondokea. Yeah.
Is it easy?
Yeah.
Is it easy? Is it that easy? As we're saying, is it easy to not go back to it?
It is easy when you are committed to the things of God.
Oh, committed to the things of God.
When you are committed to the word of God. When you are committed into prayer. Because when you pray, hata mimi nilikuwa kwa ngori. Yeah.
Ngori gani hiyo? Hebu tuambie ngori gani hiyo?
Nilikuwa kwa ngori.
Gani hiyo yenye ina jina?
Mnikute inbox.
Ah, jamani, I believe our viewers, they want to know. Ama ni personal.
Nilikuwa, hiyo ni personal.
Ah, man.
Nilikuwa kwa ngori. Yeah. Na okay, in short, maybe skirt imepita. Yeah. Na umeimezea. So vitu kama hizo na ngori zingine.
No, things to do with lust and lust.
Lust, yeah, things to do with the lust. But I decided to commit myself in prayer. Hata hii macho, wase waache kusema macho imewaangusha. When you commit yourself in prayer, God atakusaidia. Wengine it will take a process. Ni kama msee mwenye ameokoka manze na ako kwa fegi mbaya mbovu.
So for you, what did you do that hata skati ipite itakuaffect? What did you do? Because macho iko pale, you still get to see ladies each and every day. You know.
Yeah, saizi by then nikiona lady naona kama sis.
Ah, jamani, guys, can you relate with this? Can you hear what he's saying? What? A sister in Christ.
Yeah, no matter how amedress aje, nitamwona kama sis. Yeah, because transformation through the word of God. Mindset.
Mindset.
Yeah. Yeah, unajua kama the more you are reading the word of God, ita change mindset yako. Na pole pole kuna vitu zita change. God pole pole atakudeliver kwa mambo zingine. So huwezi sema yeah, it is a journey.
So it's a journey. Can you say it's a journey? Because kuna mtu mwenye anakuwatch and that person pia anasumbuliwa na hiyo mambo ya sketi, and that person is like, aya, kwani ni change in a minute ama?
No, kuna wale wenye wanaweza change immediately, but wengine it will take a process. Kuna watu wako deep kwa addiction. Kuna mwenye ako kwa addiction ya alcohol, masturbation.
Masturbation. Yeah.
So many young people. I remember kuna mwingine pia alikuwa ananiambia amekuwa kwa masturbation for almost 3 years. Yeah. So it is a process.
It is a process.
And also, if you want to your life to change, or if you want to come out from that addiction, then you need to study the word of God and be the reader of the word of God also. Wengine waingie fasting, itatoa njaa ingine. Yeah.
Watu waingie fasting ivunje njaa fulani.
Yeah, njaa ya mwili ingine itapungua. Yeah, so watu wanaweza change.
And now let's talk about kwa wale watu wenye they're watching us and they feel like, oh my goodness, all along I've been living a fake life, I've not been living out my faith, I've not been strong enough. What can they do so that they can restore their intimacy with God?
One, they should stop.
Stop what? They should stop what exactly?
They should stop living a fake life. Yeah. And accept the state yenye uko. Wengi wanaishi kwa fake life because of pressure. Yeah.
Yeah, and to add on that, probably pia wasee hawataki kulive na the standards their Christianity, because Christianity wasee husema, oh, Christianity kuna rules, oh, Christianity kuna bo, they don't want to adjust.
Exactly. Yeah. One, word ya God kuna vitu tu inakwambia you don't do that. Yeah. So, hakuna vile unaweza misquote word ya God.
Nikisema ni don't, hakuna tena koma.
Yeah, so mse yote mwenye anasoma word ya God ataacha kulive a fake life. Yeah. Na pia kuna wengine wanaishi a fake life because of their friends. Yeah. So I think mtu akubali tu kuishi a real life by accepting the way situation zenye ziko.
And could friends be affecting also our intimacy with God?
Yeah.
How?
Kama mimi nimekuwa na mabeshte and there was a time nilikuwa ninaonaga Christianity na bo because unapataga
Because of the friends, ama?
because maybe mi life yenye naishi kuna standard sijafika. Yeah, na mabeshte zangu unapata tu life yao ina progress. Yeah.
Hey, jamani, hiyo kitu huwa hiyo ina discourage watu wengi.
Sana.
Yeah.
Yeah. Na pia unapataga kuna wasee wanasema, hey, tangu niokoke ndio manzi life yangu imekuwa noma, imekuwa ngori.
Is that true? Is that true?
Okay, kuna wale wenye God, yeah, there was a time pia mimi nilikuwaga somewhere na nikaanza, kuna vitu tu ni kama God ana restructure you again.
Oh, I love that.
Yeah. So kuna vitu tu God atado away nazo. He start with you afresh.
Yeah, kwanza hata I've remembered something Pastor T alikuwa anasema ati the reason as to why wasee wanasema ati mimi nimeokoka, ama mimi nime backslide because sina do kwa Christianity. It's because Pastor T alikuwa anasema ukiokoka, the devil, God stop finance, I mean the devil stop financing you because anakufinance ndio ufanye usherati kazi yake.
Very true.
I know because you have allowed God to take control over your life and everything that you're doing, now God start building you, step by step, because anasema Mungu create foundation, but the devil does not create foundation juu atakuja tu na akupitia akuache.
Yeah. Very true.
Yeah.
Yeah, so watu wakiwa kwa process ya God, they should accept it. Wase wengi hawatakagi hiyo processing. Mtu anaona manzi God ni kama ana ubaya na mimi, kama God anataka kunimaliza. Hapana. Once you are saved, the way umeanza hiyo journey na God, kuna vitu God will get rid of them completely. Na it is a process because it is a journey. So kubali tu. Kuna hiyo processing ya God akuvunje vunje, kuna mabeshte wataondoka.
Hey, kuna wase wataondoka tena.
Yeah. Kuna mabeshte maybe ni wakupati, ni mabeshte wa madem, ni mabeshte wa so many things. Na watakuondokea because wataona stori zako manzi za God hazitubambi. So of course watakuondokea. Na hapo ndo unapataga, if you are not careful, you will feel that sympathy ndio ufanye vitu kuwafurahisha.
Yeah, and I love the way you're bringing it out. Now we have 2 minutes. I would love you to give our viewers something that they don't know. What are the benefits of living out your faith, especially kama kijana? What are the benefits?
The benefit, one, hata temptation ikikuja, you will always be firm.
Yes. So number one, temptations.
When temptation come, you will overcome.
You're firm. Mm-hmm.
The Bible says that anyone that is born of God overcometh.
Mm-hmm.
So when the temptation comes, you will be able to overcome hizo machangamoto zenye zinakuja.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Two, God, the plans of God will be accomplished upon your life, because now the hand of God is upon your life.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm. Mm-hmm.
So no longer you are not in charge, but God is in charge upon your life.
Mm-hmm. Mm-hmm. Oh my goodness, you're preaching, Pasi. Mm-hmm.
So unapata God ata take charge kwa life yako, alafu uta lose kitu by the way ume accept Christ kwa life yako.
Mm-hmm. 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 Well, you don't lose anything because if people this way, you're going to lose a lot of things.
No, ukiwa kwa Christ kuna vitu utagain pia.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Kuna zile vitu ndio God ataziondoa kwa life yako.
Mm-hmm.
So mi na encourage mtu yote mwenye ananiwatch na ananisikiliza that usiondokee mambo za God.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kuna benefit kubwa sana.
Mm-hmm.
One, your faith itakuwa firm.
Mm-hmm.
Yeah.
Mm-hmm.
Because the Bible says that without faith it is impossible to please God without faith.
Mm-hmm.
So your faith will be firm.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Pia kuna mahali anasema that those who know their God, they shall be strong.
Mm-hmm.
So always you shall be always strong in the Lord.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So watu waache hizo story mingi mingi kuona kama wakiwa kwa God kuna usoro.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Hapana.
Hey, hapo kosoro. Yo, guys.
Na God sio msee wa udu.
Mm-hmm.
Yeah.
Mm-hmm.
So ukitembea na God vizuri manze, kuna vitu zenye utagain kwa life.
Mm-hmm.
Na kuna vile tu wase wataadmire life yako pia.
Oh my goodness. People admiring your lifestyle as a Christian.
Yeah, kuna msee pia alikuwaga, mostly alikuwaga ananiambia wewe ni church boy.
Mm-hmm.
Unajua kuna hiyo mtu ana church girl, church boy.
Yeah, I know. Mm-hmm.
Yeah, so una feel vibaya sometimes.
Mm-hmm.
But kuna siku hiyo msee alikuja nimpreachie.
Mm-hmm.
So kama ningetake hiyo nione, ai, kwani mimi ni church boy tu peke yake.
Mm-hmm.
Yeah.
Wow, I believe our viewers mmesoma sana when it comes to living out your faith. We'll be sticking to that. Now, tumeambiwa number one is reading the word of God, each and every day. It enables us to stick to our faith as Christians. Thank you so much for availing yourself for the show. Natumai najua hata sina swali, najua watazamaji wamesoma sana. And it was a pleasure having you to the show. We're looking forward to having you more and more again.
Yeah.
Okay, we are going for a short break. Then we'll be right back with That Is Meet Your Artist. Stay tuned.
Enter his gates with thanksgiving.